Nianze kwa kukuuliza swali kwamba je, inawezekana mwanamke au dada au mdada akamtongoza mwanaume? Yaani anatoka zake huko, anafunguka, anakuomba namba ya simu mkaka, alafu baada ya muda mfupi tu anaanza kukufungukia na kupenda nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Je, hilo linawezekana? Na kama haliwezekani, tuambie kwenye maoni yako hapo. Basi kutana na historia ambayo imetokea live live. Hii ni kwa sababu tumejizoesha hivyo bwana, ndio maana inakuwa inaambiwa kwamba au inasemekana kwamba mwanamke hatakiwi au hairuhusiwi kabisa mwanamke kumtongoza mwanaume. Lakini kuna baadhi ya wanawake bwana bado vichwa ngumu. Sasa sikia, kutana na huyu mtu ambaye azimia kabisa akimuomba penzi mume wa mtu, yani anamlazimisha mpaka anazimia. Ni maajabu sana. Kama hujapata kuijua basi tulia hapo hapo, usiskipu hii video bali itazame na usikilize kwa makini. Iko hivi. Hiyo imetokea mjini Morogoro. Mwanamke mmoja jina lake tumelificha kwa sababu za kiutaratibu na usalama tu, lakini si kwamba hatuwezi kulitaja. Ila hapa hatutalitaja. Kama umemind basi tulia hivyo hivyo bwana. Amejikuta akizimia wakati akimwomba penzi mume wa mtu, yani kabisa tip anazima mtu. Ni maajabu. Basi iko hivi, tukio hilo lililo ni la aina yake kimtindo, limetokea mwishoni mwa wiki hizo kadhaa zimepita hapo mjini Morogoro. Hapo anasema mchana kweupe kabisa, eneo la Luna. Nafikiri watu wa Morogoro ile eneo la wanalifahamu sana, yani karibia na soko kabisa pale, soko la Morogoro, yani Morogoro mjini pale kuna soko kubwa kabisa. Lakini sasa kuna mtaa fulani ya eneo fulani kanaitwa mtaa wa Luna au Luna. Kwa hiyo kuna kuwa na mkusanyiko kimtindo pale, mkusanyiko wa watu na kuwepo. Sasa unaambiwa kabisa mwanzoni kabisa huyu mwanadada au mwanamama alikuwa ambaye alikuwa kama shuhuda, alimuona mwanamke huyu ambaye alitajwa pia kuwa ni mwanafunzi wa chuo. Sasa huyu dada kumbe alikuwa anasoma, jina lake limefichwa. Akifika barabara ya Makongoro mahali anapouzia viungo vya mboga, kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Mwanakwetu, hivyo limefichwa ya huyu jamaa anajulikana kwa jina la Mwanakwetu. Kama unataka kujua basi nenda kamhoji huyo Mwanakwetu, atakwambia vizuri kabisa, kwa sababu yeye mkasa mzima na ujua mpaka huyo mama kuita anaanguka chini anazimia, kisa penzi tu bwana we. Haya mambo tuachie wenye mapenzi yao. Akidhaniwa kuwa ni mteja, walichomwazia watu haikuwa haja ya mwanamke huyo kuwa Mwanakwetu, bali alifika hapo kwa lengo la kumfikishia hisia zake kuwa anampenda kinoma noma. Yani jamaa kazimiwa na bidada. Hatari sana. Sasa yeye akasema mimi nikabaki na mshangaa kwanza kwa yeye kunitamkia maneno hayo mbele ya mke wangu. Akasema kwanza alipofika alinikuta nikiwa na mke wangu eneo la biashara. Nadhani hamfahamu kwa sababu alifika tu aliposema anakaribisha kibiashara, akaanza kuniambia kuwa ananipenda tangu siku nyingi na kwamba alikuwa anahitaji tuwe wapenzi. Ni maajabu sana haya mtazamaji. Kwa mwanamke anatoka zake huko anaanza kueleza hisia zake kwa mwanaume ghafla tu binivu, bila hata kuleta ukaribu zaidi, labda aweze tu kumtongozesha kihisia kwa namna fulani, lakini yeye moja kwa moja akapangua gia namba 12, sio namba 1, akaenda mpaka 12, alafu ikashindwa kwenda gari. Umeona? Akasema mimi nikabaki na mshangaa kwanza kwa yeye kunitamkia maneno hayo mbele ya mke wangu, lakini pia katika maisha yangu sijawahi kuona mwanamke anamtongoza mwanaume, alisema Mwanakwetu. Mimi naweza nikasema kwamba mwanamke anaweza akamtongoza mwanaume kwa kutokana na vitendo vyake, lakini sio moja kwa moja anamwambia nakupenda. Hii hatari sana. Lakini huyu Mwanakwetu aliongeza kuwa mshangao wake hakumzuia mwanamke huyo kuendelea kupanga mistari ya kumwekea sawa jambo alilofanya Mwanakwetu. Amtamkie wazi kuwa jambo hilo haliwezekani. Alimgomea kabisa. Alisema maneno mengi kwamba amekuwa akifika mara kwa mara kwenye biashara yangu kununua nyanya na vitunguu, kwamba kwa muda mrefu amekuwa akinipenda, lakini alikuwa anashindwa kuniambia. Hata namba yangu ya simu alikuwa hahitaji. Akafunguka hapo hapo kutoka namba 0 mpaka namba 12. Maajabu haya, utajikwaa mamangu.
Lakini akasema mwanamke mwenyewe alionekana kama amelewa. Nikamuuliza akasema ameamua kunywa pombe aondoe aibu ili aweze kunifikishia hisia zake, alisema Mwanakwetu. Ni maajabu sana. Aliongeza kuwa wakati akiendelea kumkatalia ombi lake, mwanamke huyo ghafla alidondoka chini na kupoteza fahamu. Mapenzi yana nguvu yake ndugu yangu, kama hujawahi kukukuta basi kamuulize huyu mwanamke ambaye aliweza kuzimia ghafla kisa kuomba penzi kwa mwanaume. Ajali hizi ajali zingine ni noma sana. Lakini anasema tukio hilo lilikusanya watu wengi akiwemo mwandishi ambaye waandishi na watu wengine kadhaa ambao walioweza kuleta hizi story na kuanza kuchukua picha na baadaye kufanya mahojiano na Mwanakwetu. Aidha, baadhi ya watu walimchukua mwanamke huyo na kumpeleka hospitalini kwa ajili ya kupatiwa tiba, huku nyuma akiacha gumzo la aina yake. Sasa chanzo hakieleweki, ni pombe au ni hisia zake tu moja kwa moja zilimtuma hivyo? Hatuwezi kujua sana. Inawezekana akajifanya kama vile anampenda mtu, kumbe anatengeneza tu story ili lengo lake kubwa, amekuwa chakali, kalewa, kajiachia. Wakati hayo yakiendelea, mke wa Mwanakwetu aitwaye Grace alikuwa bado hajaelewa picha ilivyokuwa ikiendelea, lakini baadaye aligeuka mbogo na kutaka kujua mumewe amefahamiana vipi na huyo mwanamke. Sasa we mwanamke unakuwa mbogo kivipi wakati picha nzima umeikuta hapo ndio ikiwa hivyo? Ingawa alipewa jibu na mumewe kuwa hamfahamu huyo mwanamke, lakini bado mkewe aliendelea kubwata hadi pale alipokuja kutulizwa na mzee mmoja aitwaye Abduli Mlisho ambaye ni fundi maarufu wa baiskeli eneo hilo. Na huyu mzee mimi namfahamu, naye akayamtuliza na baadaye akaona asante sana, ikawa imeisha hivyo. Sasa hizi story kama hizi sijajua kwako wewe mtazamaji kama zinaweza zikawa labda au kukutana hizi kesi au umewahi kukutana na mtu wa namna hiyo, unaweza ukatuambia labda na sisi tuje tumfahamu au tuweze kupata story nzuri akatuelezea zaidi. Labda nikuulize wewe mwanadada au wewe mwanakaka au wewe kaka au wewe dada. Wewe dada unaweza ukamtongoza mwanaume kwa kiujasiri kabisa ukamsimamisha kwamba namba ya simu alafu baadaye ukaanza kushusha mistari? Je, inawezekana hilo? Na kwa mwanaume unayepokea taarifa kama hiyo, wewe unachukuliaje swala kama hilo? Kama mwanamke amekuja anaanza kukufungukia na kupenda na kutaka na anakuhitaji, kwa hiyo anashusha hisia zake, anashusha mistari, anakufungukia mtoto wa kiume, alafu wewe umezubaa, unang'ata vijiti, unang'ata vidore, unakatakata vijiti au mguu wako unasugua sugua chini. Ili kwako wewe unaweza ukalichukuliaje mtazamaji? Mimi naweza nikasema huyo mwanamke ni jasiri na ameamua kufanya kuacha kuumia moyoni mwake au kuumiza hisia zake kwa sababu ya kitu ambacho anaweza kakifesi na akamaliza na mambo mengine yakaendelea, kwa sababu anapokuwa anaongea na wewe peke yenu, mko wawili mnaongea. Hayo mengine ya kwamba anaweza akamfungukia mtu mwingine mtaani au akaongea pembezoni pembeni akaanza kuambia watu wengine, just sorry kwamba mtu mwingine hawezi kuamini kwamba ana ushahidi gani. Lakini katika yote tuachane na utamaduni wa kushikilia kitu kimoja kwamba mwanaume tu ndo anapaswa kumtongoza mwanamke. Hebu tuachane na hizo utamaduni kwa sababu kila mmoja na hisia zake. Na wengi wanawake wengi kuonyesha hisia zao kwa wanaume au kwa mwanaume ambaye anampenda, mara nyingi anakuwa anamfanyia vitu fulani hivi vya kimahaba, yani kama ni kumletea vizawadi au kumwambia watoke out au amsindikize sehemu fulani au amsaidie kitu fulani. Hiyo yote ukiona anakukuta hayo mambo, basi ujue wewe ushapendwa, lakini huyo mtu anashindwa kukufungukia. Yani kwa sababu ya utaratibu au mila jinsi zilivyotengenezeka akilini mwetu, kwa sababu kwamba Waafrika tuko hivyo, lakini kiukweli unaweza ukafunguka tu na ikawa hivyo. Lakini pia we kaka, ukiona mwanamke anakufanyia hayo mambo, anacheka, akiwa anakuwa anafurahi akiwa na wewe, anakuomba umtoe out au umsindikize mara fulani au umsaidie kazi fulani au mwende mahali fulani, basi jua tu hizo zote ni ishara za kwamba huyo mwanamke anakupenda sana, lakini hawezi kusema anakupenda wazi wazi kama mwanaume ambavyo anaweza akasema anakupenda. Lakini hiyo inaweza ikakusaidia wewe mwanakaka au kaka kujua kabisa kwamba huyu mtu Ananipenda, lakini kama unampenda na wewe basi hapo ni chansi yako wewe kufunguka bila aibu kwamba ndugu yangu, mimi naona tuanzishe ukurasa mwingine, si huu wa urafiki wa kawaida, bali urafiki wa mahusiano na mambo mengine, ikiwezekana mfunge ndoa na vitu vingine kama hivyo. Mtazamaji, kama una lolote, una dukuduku, una maoni yako, una mtazamo wowote, basi unaweza ukaachia kwenye comment hapo, afu na sisi tukaujua watu wengine ambao sisi hatujui mtazamo wako au maoni yako juu ya hili swala wanawake au juu ya mwanamke kumtongoza mwanaume. Basi ni kuache kwa kusema hivi, endelea kutazama video zote au zingine zilizopo kwenye channel yetu, kwa sababu video nyingi ni video za kukufundisha, za kukufanya ukafurahi, yani ukaburudika, kwa sababu kazi yetu sisi, jukumu letu ni kufanya uburudike. Ulikuwa na mimi Msadati, asante, ni kuage kwa kusema bye bye.